Kama tulivyoona bilioni 9 milioni 960 887,996. Msajili ni serikali ya Tanzania na msimamizi ni TEC Dar es Salaam. Mkandarasi alikuwa ni kampuni ya
Kwa nani
ni Tanroad Engineering Consulting Limited. Kwa kampuni inakwenda sambamba katika miradi ya maendeleo. Ujenzi mradi ulianza tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2016 na muda wa mkataba ulikuwa ni miezi 12. Tunashukuru mkandarasi ameweza kumaliza mradi tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2017. Sasa hivi ni kwamba mradi uko katika kipindi cha matataniko ambacho ni siku 365 kwa maana mwaka mmoja, ambacho rasmi tulianza tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka jana na tunategemea kwamba tutamaliza tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka huu. Sasa huu mradi unakuwa na changamoto kubwa moja ambayo ni kujenga hiyo serikali ilikuwa inasaidia kwa ajili ya malipo ya nyumba chafu ambazo zilikuwa zinakuja kujenga. Kwa sababu tulikuwa tunazungumza huku 12, lakini 2 hapa tunaona kwamba kuna baadhi ya maeneo tuweze kujenga upya ama
Sasa tunamaliza lini?
Hapo. Kimsingi ni kwamba mwanzoni kilomita 2 tu.
Zimebaki kilomita ngapi bwana?
Mwanzoni wakati tuko tunaingia katika hii awamu ya pili, mkandarasi alisaini mkataba wa kujenga njia ya lami kwa upande wa urefu wa kilomita 4, lakini kwa sababu yeye ndiye ana design na kujenga, alisaini mkataba wa kujenga kudesign barabara urefu.